Ujenzi wa ofisi ya kisasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga unaendelea, ambapo wanachama wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga pamoja na wadau wanaendelea kufanikisha ujenzi huo. Akikagua maendeleo ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma ndugu Odo Mwisho amesema uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga na wanachama pamoja na wadau wamefanya kazi kubwa katika kufanikisha ujenzi huo, huku akiushauri uongozi kuikamilisha ujenzi wa ofisi hiyo, ofisi ya zamani itumike kibiashara kwa kuiboresha zaidi.
Ambao ulianza muda mrefu na katikati ulikuwa kama umesimama, sasa unaendelea vizuri. Nipongeze hiyo kamati ya ujenzi ambayo inasimamia swala hili, na haya ni matumaini yetu kwamba baadaye hili jengo sasa litakuwa limekamilika kama alivyosema katibu kwamba eneo la chini likikamilika walau lianze kutumika, na ndio malengo makubwa ya chama chetu kwamba lazima tuwe na maeneo mazuri ya kufanyia kazi kama ofisi, lakini tuwe na maeneo ya kufanyia kazi za kiuchumi. Mimi naamini mkishahamia hapa, eneo lile kule litatumika kwenye biashara na tutaongeza mapato. Na niwaombe tu wakati mkifikiria kule kuwekeza kwa ajili ya fremu za biashara, naomba sana jenge mabanda ya biashara yenye hadhi kulingana na kipindi hiki tulicho. Banda la biashara lenye hadhi kubwa, lenye fedha ya kutosha, wakapata wapangaji wenye kuaminika, kuliko mnajenga vibanda vya biashara havina hadhi, wanapanga wapangaji wababaishaji na malipo yanakuwa hayaeleweki, kwa sababu unakuwa na mabanda mengi, kumbe mapato yake ni madogo. Na hii nitoe wito sasa kwa viongozi wenzetu wa ngazi za kata ambao leo mmekuja kushuhudia ujenzi huu ambao unafanywa na uongozi wa wilaya.
Jacob Siai, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mbinga, hapa anaelezea maendeleo ya ujenzi wa ofisi hiyo.
Hiyo ya injinia wetu ambaye ametutengenezea mchoro na BOQ wenyewe ametuambia tukipata milioni 194 kuanzia ngazi ya msingi ilipoanza chini mpaka kukamilika kwake kuwa ofisi itakuwa imefikia hatua ya mwisho kabisa ya kutumika, milioni 194.
Na matarajio ya kukamilika jengo baada ya muda gani?
Jengo letu hili tunalijenga kwa kutumia wadau wetu wanaotuchangia. Hatuwezi kusema moja kwa moja tunaweza kumaliza ndani ya muda gani, lakini nataka ndani ya mwaka huu tulifikishe jengo hili katika hatua nzuri, ikiwezekana yenye matumaini ya kuhamiwa. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza tutapeleka mpaka kwenye slab, tukitoka pale hatua ya pili tutakwenda kwenye kupaua kabisa, na kama nguvu yetu itaruhusu tutafanya finishing ya hapa chini kwanza, ofisi za chini zianze kutumika, ofisi ya mia hapa tuache lile eneo la chini kwa ajili ya uwekezaji, ili ujenzi wa juu unaweza kuendelea wa ghorofa wakati ofisi za chini zinatumika, lakini pia wakati tunaendelea kusafisha mazingira yetu haya kuyaweka katika hali nzuri ya kutumika. Tuna eneo kubwa hapa, pia tunatarajia kuweka ukumbi hapa pembeni. Kwa hiyo ili miradi mingine iweze kuendelea ni lazima tuje hapa mapema ili vichaka hivi visiendelee kukaa hapa. Jengo lina ukubwa wa ghorofa moja na litakuwa na ofisi chini, lina ofisi 4, juu litakuwa na ofisi 3. Pamoja na mambo mengine ya store, vyoo na vitu vingine vya muhimu vitakuwepo kama ambavyo wameelekeza. Yeah.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV. Newton Ndenda na hii ni Toka Zamani TV.